Nikiwaambia kitu wote nyinyi hamwezi kuamini. Jumanne huyu mama anafariki. Naye mwenyewe huku ndani anahisi. Umeshaanza kuona wamekuletea jeneza kwenye ndoto?
Naona na mamangu ananifuata usiku.
Mama yako anakufuata usiku.
Alifariki tarehe 28 mwezi wa pili.
Alifariki tarehe 28 mwezi wa pili.
Ndio mtumishi, usiku saa 6
Subiri. Jumanne inakuwa tarehe ngapi? 28 mwezi wa ngapi?
wa pili.
Kwa sababu kabla mamako hajafariki, ninasafiri mpaka Moshi.
Mtumishi.
Nikifika Moshi Kilimanjaro, sehemu inaitwa kama Kilema.
Ndio mtumishi.
Mama yako alikuwa yuko okay.
Ndio mtumishi.
Alikuwa yuko safi.
Sawa.
Siku hiyo akaanza kulalamika.
Ndio mtumishi.
Kuna kitu kilikuwa kimekuja.
Ndio.
Naona jini lilikuwa limeenda likamkaba hapa shingoni.
Ndio mtumishi.
Lilivyomkaba shingoni akaanza kukosa kupumua.
Ndio mtumishi.
Alikuwa na jina inaanzia na herufi kama K, K.
Ndio mtumishi, anaitwa Kanaeli.
Kanaeli, Kanaeli.
Ndio mtumishi.
Prophesy, my father.
Kanaeli akaanza kulia. Akalia, akapiga kelele, akamwita mama mmoja anaitwa Mama Pendo.
Ndio baba.
Mama Pendo aje amsaidie.
Ndio. Ndio.
Kile kitu kikamkaba, kikamkaba, mama akashindwa kupumua.
Ndio.
Saa 6 usiku mama akafariki.
Ni kweli baba.
Saa 6 tarehe 28 usiku akafariki.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Kile kitu kilichokuwa kimemkaba mama ndio kimekukaba wewe sasa hivi.
Ndio mtumishi. Ni kweli mtumishi, nateseka.
Na kinakwambia tarehe 28 ya mwezi wa pili huu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kinamwambia kila siku kinamtokea, kinamwambia tarehe 28 mwezi wa pili huu ndio siku na mimi nakuondoa.
Ni kweli baba.
Kwa sababu kwenye familia yenu mlizaliwa watoto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ni kweli mtumishi. Tuko saba mtumishi.
Lakini naona 1, 2, wawili wa kiume, naona watano wa kike.
Ni sawa kabisa mtumishi.
Lakini hawa watano wote wanapitia matatizo isivyokuwa kawaida.
Ni sawa kabisa mtumishi.
Kwa sababu nikisimama kwenye ulimwengu wa roho nasikia Freddy.
Ni kweli mtumishi, ni kaka yangu.
Kakako anaitwa Fred. Can I prophesy?
Prophesy, the only seer in the land. Major, major.
Yeyote uliyoko hapa hautakufa kifo cha mamako.
Amina.
Amen.
Hautauawa kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema nakataa kuuawa.
Nakataa kuuawa.
Mama ameshawekwa kwenye jeneza. Tarehe ya msiba tarehe 28. Ibrahim. Nani anaitwa Ibrahim?
Ibrahim.
Naona Ibrahim ukiwa unalia. Ibrahim analia kwa ajili ya mama yake. Tayari ninavyozungumza hivi spiritually ameshaingia kaburini.
Amen.
Hapa Yesu aingilie kati.
Amina.
Mama, nyosha mikono yako juu. Niamini mimi, jeneza limepasuka leo. Jeneza limepasuka.
Amen.
Nemo uchafu kwa jina la Yesu. Hicho kitu na kinyonga kikuachia moja kwa moja. Toka kwa jina la Yesu. Watch, angalia hicho kitu. Hii ndio linalomkaba. Hilo jini la kuja kumkaba wakati wa usiku. Die in the name of Jesus Christ. Ninafuta msiba uliowekewa. Tapika kila uchawi. Hii ni roho ya mauti kabisa na ina sura nyeusi. Angalia inavyomkaba, angalia maumivu anayosikia. Sema malaika wa Bwana, nenda mpaka Kilimanjaro, Kilema, kila kaburi aliloandaliwa.
Malaika wa Bwana, nenda mpaka Kilimanjaro. Lema. Kila kaburi aliyoandaliwa.
Holy Ghost!
Fire!
Holy